Bana, stori kubwa ambayo bado inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Tanasha Donna na mpenzi wake wa zamani, kwa sababu stori kubwa ambazo zinazidi kutrend ni kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz wameweza kuachana, na watu wengi walikuwa wakiongea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mapenzi hayo, wengine wakisema kwamba wawili hao hawajaachana, kuna stori tu ambazo zinaendelea labda kiki na vitu kama hivyo, lakini baadaye ikaja kufahamika kwamba kile ambacho kina trendi ni kweli kabisa, baada ya Diamond Platnumz kutupa dongo kwa bimdada huyu Tanasha Donna kwamba yeye alishoboka bila kujua mtu ambaye anamshobokea, na tukaamini kabisa kwamba mapenzi hayo tayari yameisha kabisa, na huku Tanasha Donna akiwa anaposti vijembe vingi na kuonekana ni mtu ambaye design kama anajutia kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, kwamba kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz amefanya kama makosa, na tumeona jinsi ambavyo ameweza kufanya. Mara ya kwanza aliweza kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba ameachana naye, baadaye akaanza kwenda kufuta picha za mtoto na Diamond Platnumz kwenye peji ya mtoto, lakini baadaye akaweza kuonyesha kwamba yeye hawazi kabisa kuhusiana na mtoto, kwa sababu muda huo mtoto yuko kwa Mama Dangote, na tuliona Mama Dangote akiposti picha nyingi za mtoto huyo, watu wakajiuliza kulikoni. Watu wakafahamu kwamba Tanasha Donna ameweza kuondoka, lakini Mama Dangote aliweza kumng'ang'ania yule mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, lakini password za Instagram account ya mtoto huyo alikuwa nazo Tanasha Donna, lakini Tanasha akaamua kufuta picha zote za mtoto pamoja na za Diamond Platnumz, na akaweza kuandika kwenye bio yake pale kwamba ni mtoto wa Tanasha Donna, sio mtoto wa Diamond Platnumz, na tukaamini kabisa kwamba mahusiano ya Diamond na Tanasha Donna tayari yameisha kabisa. Lakini leo kupitia Instagram page yake ya bimdada huyo Tanasha Donna ameweza kuposti video akiwa studio akiwa anarekodi nyimbo mpya. Ni kitu ambacho watu wengi wameshangazwa kwa sababu Tanasha Donna design kama ameonekana kuandika nyimbo ambayo ni vijembe kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu design kama sasa hivi kumekuwa na story nyingi sana. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, Tanasha Donna amekuwa akielemewa na maneno ya wambea wa Instagram. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond amekuwa na watu wa kumsupport sana kwenye mitandao ya kijamii kama Juma Lokole, kina Aristote na wambea wengine, lakini Tanasha Donna hana mtu ambaye anamtetea kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo inapelekea kwamba kunyanyasika kwenye mitandao ya kijamii, kuzungumziwa vibaya na hakuna mtu ambaye anamtetea. Lakini pia Tanasha Donna akaamua sio kesi, akaingia studio na ameweza kuposti clip ambayo inaonyesha kabisa yuko studio na design kama ameweza kuandika nyimbo na amerekodi. Nafahamu kabisa kwamba sasa hivi Tanasha Donna ni msanii na ameweza kufanya kazi kadhaa, na nyimbo ya mwisho ni Gere ambayo alimshirikisha mpenzi wake Diamond Platnumz, na nyimbo ambayo ilivunja rekodi, lakini baadaye haikuchukua muda mrefu Tanasha Donna na Diamond Platnumz wakaweza kuzinguana, na sasa hivi tunaweza kuongea ni kwamba Tanasha Donna yuko kwao Kenya, lakini Diamond Platnumz yuko Tanzania na hakuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea. Lakini pia ukizungumzia mtoto ambaye amezaa wote yuko Tanzania kwa bibi yake, na sasa hivi Mama Dangote tumeona jinsi ambavyo ana mahaba ya dhati, ana mapenzi ya dhati na mtoto yule, inaonyesha wazi kabisa kwamba Tanasha Donna haimuumizi kichwa kabisa, kwamba kama ameamua kuchukua mtoto achukue wamlee, lakini baadaye itafika wakati kwamba mtoto wake atampata tu, kwamba hawezi kumzuia muda wote, kwamba ikifika wakati akaweza kukua na vitu kama hivyo atamisi mama yake. Lakini pia Tanasha Donna ana njia nyingi za kuweza kumpata, ukiangalia ndio mama mzazi wa mtoto huyu na kila mtu anafahamu. Lakini kitu ambacho watu wengi wamejaribu kumshauri Tanasha Donna ni kwamba asiwe ni mtu ambaye wa kuongea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tuliona kwa bimdada Zarithebosslady, Zari alikuwa mtu ambaye anajibishana na watu kwenye mitandao ya kijamii na aliweza kuwa akitukana sana, yani mtu ukimzingua kidogo tu basi anakutia tusi. Lakini kwa bimdada Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye wazi kabisa yale maneno ya watu wa Instagram, kwa sababu unajua amekuwa akizungumziwa vibaya, na of course kitu ambacho wanakizungumzia ni cha ukweli kabisa, kwa hiyo inaumiza kiasi fulani. Wale wote ambao walikuwa wakimsifia sasa hivi wanamponda, kina Juma Lokole walikuwa wakisema kwamba kuwa wakishindwa kumtania ama kumsema vibaya Tanasha Donna kwa sababu ndo tayari alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi ameweza kuachana, basi atakiona cha moto kwamba atakiona, kwa sababu sasa hivi hana mahusiano na Diamond Platnumz na wameweza kuachana, kutengana, kwenda mbali kabisa. Lakini watu walikuwa wakijiuliza sana kwamba chanzo cha Diamond na bimdada Tanasha Donna kuachana ni nini, lakini ukweli ni kwamba Tanasha Donna ilinasemekana baada ya kuachia nyimbo ya Gere aliweza kumwambia Diamond Platnumz waweze kuondoka wote kwenda Rose Angela ambako Diamond Platnumz alienda kufanya show na aliweza kwenda ku media tour na kuisambaza nyimbo ya Gere, na Tanasha Donna akamwambia kwamba waondoke wote, lakini Diamond Platnumz pamoja na management yake wakamwambia kwamba haiwezekani. Ndipo ugomvi ukaanza Diamond na bimdada huyo, na of course mambo mengine yakaendelea, lakini sisi tukaambiwa tu kwamba wameachana, na mtu ambaye ameweza kutufahamisha kwamba wawili hao tayari wameshaachana ni Tanasha Donna mwenyewe kupitia page yake ya Instagram, na watu wengi walidhani kabisa kwamba itakuwa ni kiki tu ambazo zinaendelea, kwa sababu tu waliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa bimdada Tanasha Donna amefika kabisa. Na ukiangalia nyimbo ya Gere, design kama ameweza kumsifia sana kwamba mama yake amemwambia kwamba tayari umepata mwanamke basi utulie, lakini kumbe kitu ambacho kimeweza kutokea ni tofauti na vile ambavyo Tanasha Donna alikuwa labda akiwaza, lakini watu pia walikuwa wakiwaza hivyo kwamba Tanasha Donna basi amefika pale kwa Diamond, lakini pia Diamond Platnumz ameweza kufika kwa Tanasha Donna na aweza kuwa tukaona ndoa na vitu kama hivyo. Na tukirudi nyuma namna ambavyo Tanasha Donna alivyokuwa anadekezwa, ukiangalia kwenye ujauzito wake aliweza kufanyiwa baby shower na vitu kama hivyo, lakini pia birthday yake ilikuwa ni moja birthday ambayo ilifanyika pale Mlimani City na ilikuwa ni ameshare siku ya kuzaliwa na Mama Dangote, na aliweza kuzawadiwa gari, lakini pia Mama Dangote pia alipewa gari. Kwa hiyo alikuwa kwenye mazingira fulani hivi ambayo of course kumwamini mtu ni rahisi, kwa sababu jinsi ambavyo walikuwa wanafanyiana ni kwamba anaonyesha wazi kabisa kwamba Tanasha Donna anapendwa ile mbaya, na familia ya Diamond Platnumz ilikuwa ikimwamini sana Tanasha Donna, walikuwa wanamuonyesha mapenzi yote. Kwa hiyo Tanasha Donna akaona kabisa kwamba tayari amepata ile bahati labda kuwa mke halali wa Diamond, lakini pia watu wakadhani kabisa kwamba Diamond Platnumz ataweza kumuoa Tanasha Donna kwa sababu alikuwa akielezea sana kuhusiana na Tanasha Donna kwamba ni mwanamke ambaye ni mtulivu, ana mambo mengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu kaamini kabisa kwamba Tanasha Donna ameweza kupata bahati ya kuolewa na Diamond Platnumz. Na mmoja interview ambayo alishawahi kufanya dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, alikuwa akisema kuhusiana na ndoa ya Diamond na Tanasha Donna, na watu wakajua kabisa kwamba inaweza kuwa mwaka 2020 tukashuhudia kuona ndoa ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea, na tunaamini kabisa kwamba Diamond na Tanasha Donna tayari wameshaachana. Sio kiki, ni kweli kabisa, kwa sababu maneno ambayo amekuwa akiongea Diamond onyesha wazi kabisa kwamba mahusiano yao hayapo tena. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend, lakini pia kitu ambacho Tanasha Donna sasa hivi anaendelea kukifanya ni kwamba anafanya muziki, na tunafahamu kabisa kwamba kuna nyimbo kadhaa ambazo ameweza kuzitoa, na nyimbo ya mwisho ni nyimbo ya Gere ambayo watu wengi wakaamini kabisa uwezo wa Tanasha Donna ni mkubwa nyimbo hiyo ya Gere. Lakini sasa hivi anaelekea kuachia nyimbo yake mpya ambayo ameonekana kuwa studio na producer wa huko Kenya anafahamika kama Max Enga, ambaye aliweza kuondoa nyimbo ya Harmonize Uno kwenye mtandao wa YouTube kama unakumbuka. Ndo producer ambaye sasa hivi Tanasha Donna yuko naye karibu kutengeneza nyimbo yake mpya, na tunasikilizia tuone namna gani ambavyo itakuwa, lakini pia tunaamini kabisa kwamba Tanasha Donna namna ambavyo amekuwa akimzungumzia Diamond Platnumz za kuwa akamdiss kwenye nyimbo yake hiyo ambayo ameonekana kuwa studio siku tatu hizi. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kinazidi kutrend, lakini pia endelea kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kwa kwanza kupata taarifa zetu.